Karibu ndugu mtazamaji wa Charity Farm, nakukaribisha kuendelea kutazama chaneli yetu ya Charity Farm. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kucomment na kushare. Siku ya leo tunakwenda kujifunza kuhusu magonjwa makuu ya kuku. Yako magonjwa matatu makuu ya kuku ambao ni magonjwa yanayosababishwa na bakteria, magonjwa yanayosababishwa na virusi, magonjwa yanayosababishwa na protozoa. Magonjwa yanayosababishwa na bakteria. Bakteria hivi ni vimelea ambavyo havionekani kwa macho. Ni bakteria wengi huishi katika miili ya wanyama, vile vile hupendelea kuishi katika mimea. Lakini bakteria wanaosababisha magonjwa ya kuku hupatikana katika miili ya kuku walio wagonjwa. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pia na kushare. Aidha, pia wanapatikana katika mazingira machafu na vyakula, maji, hewa na vifaa vya kazi vilivyochafuliwa, mazingira yenye unyevunyevu na joto na vichocheo vya kuzaliana na kusambaa kwa bakteria. Magonjwa yanayosababishwa na bakteria yamegawanyika katika vipengele vifuatavyo. Kipengele cha kwanza ni homa kali ya matumbo, kwa Kiingereza tunaita fowl typhoid. Na cha pili ni homa ya matumbo, tunaita avian paratyphoid. Ya tatu ni kuharisha kinyesi cheupe, tunaita bacillary white diarrhea. Cha nne ni kipindupindu cha kuku, tunaita fowl cholera. Na cha tano ni mafua ya kuku, kwa Kiingereza infectious coryza. Na sita ni ugonjwa sugu wa mfumo wa hewa, yaani chronic respiratory disease CRD. Saba tunaita colibacillosis. Na nane tunaita Campylobacter. Tuanze kutazama kuhusu homa kali ya matumbo. Huu ni ugonjwa wa kuku unaosababishwa na bakteria na hushambulia zaidi kuku wakubwa, lakini pia hushambulia na vifaranga. Ugonjwa pia hushambulia aina zote za bata, kanga na ndege wa porini. Sasa vipo visababishi vinavyosababisha homa kali ya matumbo. Sababishwa na bakteria. Kwanza, huu ni ugonjwa unaosababishwa na bakteria ambao hupendelea sana kuku wakubwa kama nilivyotangulia kuambia, lakini pia hushambulia na vifaranga kwa asilimia ndogo. Jinsi ugonjwa huu unavyoenea, homa kali ya matumbo, kuenea kwa homa kali ya matumbo au njia ambazo zinasababisha kuku kuugua homa kali ya matumbo. Hupitia katika maji machafu, hupitia katika chakula kichafu na pia kinyesi cha kuku. Panya, ndege na wanyama wengine wanaweza kueneza ugonjwa kwa kubeba mizoga ya kuku waliokufa kwa ugonjwa na kuchafua maji na vyakula. Maambukizi pia yanaweza kupitia katika mayai yanayototolewa na vifaranga kuathirika. Na mashine za kutotolea zilizochafuliwa zinaweza kuambukiza vifaranga. Lakini inapendeza kuchukua tahadhari. Tahadhari, wageni na wafanyakazi wanaweza kusambaza ugonjwa kutoka shamba hadi shamba au eneo hadi eneo au banda hadi banda. Kwa hiyo ni vyema kuchukulia tahadhari. Tutazame dalili za ugonjwa.
Tazame kwa kuku wakubwa jinsi utakavyotambua kwamba hawa kuku wanaelekea kupata homa kali ya matumbo. Kwa kuku wakubwa, dalili ya kwanza ni kwamba kuku harisha kinyesi cha maji maji na cha rangi ya njano. Kinyesi cha kuku kinabadilika inakuwa cha maji maji, lakini pia na rangi inabadilika inakuwa rangi ya njano. Pia ukiona vifo vya mara kwa mara au vifo vya ghafla, ujue kwamba kuna dalili za ugonjwa huu wa homa kali ya matumbo. Lakini ya tatu, pia kupauka kwa upanga na masikio kwa sababu ya kupungukiwa na damu. Kuku anaweza akapungukiwa na damu na kusababisha masikio kupauka. Lakini pia ya nne ni manyoya hutimka, hushusha mbawa, kufumba macho na kuzubaa. Kwa kitaalamu tunaita kuvaa koti. Yaani kuku anakuwa anashusha mbawa zake, anakuwa anafumba macho, lakini pia anazubaazubaa. Anazubaazubaa, ujue ni dalili ya homa kali ya matumbo. Hao ni kwa kuku wakubwa. Lakini pia kwa kuku wakubwa pia kwa vifaranga kuna dalili kama hivi vifuatavyo. Moja ni kwamba vifaranga wanaototolewa wakiwa wamekufa au wakiwa na udhaifu ni dalili ya homa kali ya matumbo. Ukiona vifaranga wanatotolewa wamekufa au wengine ni wadhaifu, ni dalili ya gonjwa hili la homa kali ya matumbo. Lakini pia ya pili, vifaranga hujikusanya pamoja na kukosa hamu ya kula. Vifaranga wanakosa hamu ya kula. Na cha tatu, kinyesi cha rangi ya njano na uganda kwenye manyoya na sehemu ya kutolea haja. Nne, hupumua kwa haraka na kwa shida, anapata shida wakati wa kupumua. Na tano, vifo vingi huweza kutokea kuku wasipotibiwa. Ukiona kwamba kuna vifo vingi, inaweza ikatokana na inaonyesha kwamba hiyo ni dalili ya ugonjwa huu wa homa kali ya matumbo.